Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya Dickson Job kutemwa katika kikosi cha taifa ambacho kimechaguliwa kwenda katika mashindano kule Abidjani. Mzee wa Jambia anasema taarifa ni kuwa Job anaweza asicheze tena Taifa Stars kama mwalimu atakuwa Hemed Morocco. Dickson Job alisisitiza kama anatakiwa kuanza kikosi cha kwanza basi lazima acheze beki wa kati na sio fullback wa kulia kama mwalimu alivyotaka. Hii ilikuwa mechi ya mwisho dhidi ya DR Congo katika ile michezo ya AFCON kule Cote d'Ivoire. Mzee wa Jambia anaendelea kusema kwamba this is very poor kwa Dickson Job kama kinachosemwa ni kweli kwa asilimia zote, kwa sababu kwa kumbukumbu zangu asilimia 80 ya mechi ambazo Job amecheza Taifa Stars ni fullback upande wa kulia. Napata shida kwa nini siku hii alitaka kucheza au kwa sababu mwalimu alikuwa ni Mswahili mwenzake. Young Africans chini ya Nabi mbona alicheza sana kama fullback upande wa kulia? Au kwenye hii situation ingekuwa ni Adel Amrouche anamwambia hivi, napata shida kama angekataa. Kitu kingine ninapoona ni maamuzi ya hovyo sana kwa mchezaji ni kwamba hii ilikuwa AFCON, sio mechi ya kirafiki tu. Kuitwa kwenye kikosi cha AFCON ni ndoto ya kila mchezaji, achilia mbali kupata nafasi ya kucheza. Lakini nimeambiwa Dickson Job amekataa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Noti, nina mtazamo wako kwenye hili. Nini mtazamo wako kwenye hili? Huo ni mtazamo wa mzee wa Jambia. Ikumbukwe Job aliitwa kule Abidjani kule Ivory Coast, kikosi kilichoenda kucheza dhidi ya timu ambazo zilikuwa zimepangwa na Tanzania kwa maana ya ile mashindano ya makombe la mataifa kwa maana ya AFCON. Hivyo leo Job katemwa katika kikosi ambacho kitaenda kule kushiriki michezo. Nini maoni yako juu ya sakata la Job kutokuhusishwa kwenye kikosi? Je, unaona kocha nini hasa kocha amekiwaza Hemed Morocco mara baada ya yeye kuteua kikosi ambacho kitaenda kule? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.